Taarifa kutoka nchini Uingereza tunaambiwa kwamba watoto wawili wameuawa na wengine 11 wamejeruhiwa kwa kisu nchini humo. Wanasema mtoto wa kiume aliyekuwa na kisu amewashambulia watoto waliokuwa katika darasa la kucheza dansi na yoga kaskazini magharibi mwa Uingereza siku ya jana. Katika shambulio hilo watoto wawili wameuawa na wengine 11 wamejeruhiwa katika shambulio la kikatili kabisa lililofanywa na watoto waliokuwa wakitiririka damu na kukimbia kutokana na hofu kwenda barabarani, polisi na mashuhuda wamesema. Kijana mwenye umri wa miaka 17 alikamatwa kwa kushukiwa na mauaji hayo na jaribio la kuua katika shambulio lililotokea Southport katika mji wa pwani jirani na Liverpool, polisi wamesema. Azima ya tukio hilo haijajulikana, lakini polisi wanasema kwamba wapelelezi walichukulia shambulio hilo kwamba linahusiana na ugaidi. Watoto 9 wamejeruhiwa, 6 kati yao ni mahututi. Watu wazima wawili wamejeruhiwa pia wakati walipokuwa wakijaribu kuwalinda watoto hao, pia wako katika hali mbaya, polisi wamesema. Na kule Korea Kaskazini tunaambiwa zaidi ya watu karibia 5,000 wameokolewa kutokana na mafuriko Korea Kaskazini. Shirika la habari la Korea Kaskazini limesema kwamba zaidi ya watu 5,000 waliotengwa kutokana na mafuriko kaskazini magharibi mwa taifa hilo wameokolewa kwa kutumia ndege, na shughuli nyingine za uokoaji zimesimamiwa na mkuu wa nchi hiyo Kim Jong Un. Mvua kubwa siku ya Jumamosi imesababisha mto mmoja karibu na mpaka wa China kuvunja kingo zake na kupelekea hali ya hatari. Shirika la Korea la Central News limesema hata hivyo kwamba halikutaja idadi ya vifo wala kiasi cha uharibifu uliotokea. Taarifa zimeongeza kusema kuwa helikopta 10 zilifanya safari kadhaa za kuokoa watu licha ya hali mbaya ya hewa, na hatimaye watu takriban 4200 walioathiriwa waliokolewa. KCNA imemtaja Kim kuwa aliongoza shughuli za uokoaji siku ya Jumapili wakati akiamuru upelekaji wa chakula pamoja na misaada mingine kwa waathirika. Mafuriko ya msimu wa joto Korea Kaskazini mara nyingi husababisha uharibifu mkubwa kwenye mashamba kutokana na mifumo duni ya upelekaji wa mifereji ya maji, ukataji miti pamoja na miundombinu dhaifu. Kule Komoro tunaambiwa kwamba mfalme wa nchi hiyo amewasamehe wanahabari watatu walioshtakiwa kwa ujasusi. Mfalme wa Komoro Mohamed wa Sita siku ya jana amewasamehe wanahabari watatu ambao walikuwa wameshtakiwa na uhalifu wa kingono pamoja na ujasusi katika mashtaka yaliyolaaniwa sana na watetezi wa uhuru wa vyombo vya habari kama anakuambia ni kulipiza kisasi dhidi ya ripoti za ukosoaji. Omar Radi, Taufiki Balchik pamoja na Sulemani Raisinoni ni miongoni mwa watu 2278 waliosamehewa wiki hii kulingana na Wizara ya Sheria ya Morocco. Msamaha huo umetangazwa wakati Morocco ikiadhimisha kumbukumbu ya siku ya Mohamed wa Sita alipokabidhiwa ufalme. Kwa zaidi ya miaka 4, wanahabari hao walisimama imara dhidi ya juhudi kali za Morocco kuzima ukosoaji kutoka katika vyombo vya habari pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Watetezi wa haki za kiraia, Bunge la Ulaya na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani katika taarifa mbalimbali walilani mashtaka hayo wakisema kwamba yamechochewa kisiasa. Wanahabari hao watatu walikuwa wanajulikana kama ni ripoti zao za ukosoaji na matamshi kuhusu serikali ya ufalme na sera zake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shirika la fedha duniani IMF imeidhinisha mkopo wa dola bilioni 3.4 kwa Ethiopia. Ethiopia yenye matatizo ya fedha, anakuambia imepunguza viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kama sehemu ya mpango mpana wa mageuzi ya kiuchumi, huku shirika la kimataifa la fedha la IMF likiidhinisha mkopo kwa taifa hilo ambalo linatafuta mabilioni ya dola ili kujikwamua kiuchumi. Wanasema thamani ya sarafu ya ndani imeshuka kwa takriban asilimia 30 baada ya hatua ya Benki Kuu ya Taifa. Mageuzi hayo yanaleta ushindani unaotegemea soko la kiwango cha kubadilisha fedha na kushughulikia upungufu wa muda mrefu ndani ya uchumi wa Ethiopia. Benki ya Taifa ya Ethiopia NBE imesema katika taarifa yake. Nchi hiyo ya pili yenye idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika ina matumaini ya Angalau dola bilioni 10.5 kutoka kwa wakopeshaji wa nje ikiwamo IMF, lakini mazungumzo yamechukua muda mrefu na yamekuwa ni magumu zaidi. Bodi ya IMF siku ya jana imeidhinisha mpango wa miaka 4 wa dola bilioni 3.4 kuunga mkono mageuzi hayo, huku dola bilioni 1 zikitolewa mara moja. Huu ni wakati wa kihistoria kwa Ethiopia. Pamoja na mkopo huu ni ushindi wa dhamira kubwa ya nchi hiyo katika kuleta mageuzi, mkurugenzi mkuu wa IMF Kristalina alisema katika taarifa yake. Nchini Sudani kule tunaambiwa shirika la Human Rights Watch limeishutumu kundi la RSF kwa dhuluma za kingono nchini Sudani. Shirika hilo limelishutumu kundi la wanamgambo la RSF kwa vurugu za kingono dhidi ya wanawake ikiwemo ubakaji, ndoa za kulazimisha na kuozesha watoto. Matukio machache ya vurugu hizo yamehusishwa na jeshi la taifa. Human Rights Watch anakwambia limeutaka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika kuunda tume ya pamoja ya kulinda raia nchini Sudani, wakati ambapo vita vya zaidi ya miezi 15 kati ya jeshi pamoja na kundi la RSF havionyeshi dalili za kukoma. Katika ripoti mpya yenye kichwa cha katuni sio salama kwa wanawake, shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu limerekodi ushuhuda wa wafanyakazi 42 wa afya na watoa huduma ya kwanza kuhusu vurugu za kingono pamoja na ndoa za kulazimisha za watoto tangu kuzuka kwa vita Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la Sudani pamoja na kundi la RSF. Wanasema kati ya mwezi Aprili Februari 2024 taasisi 18 za huduma za afya ziliwatibu manusura 262 na vurugu za kingono katika mkoa mkubwa wa Khartoum ambao unajumlisha mji wa Omdurman ulioko mkabala na mto Naili. Hata hivyo, kulingana na watu wa huduma ya kwanza, wanasema idadi ya visa vilivyoripotiwa ni sehemu ndogo tu ya idadi halisi, huku manusura wengi zaidi wakikosa au kutokuwa tayari kutatua huduma za dharura. Kundi hilo la RSF wamewabaka wanawake kimakundi na kuwalazimisha wanawake na wasichana wasiohesabika katika maeneo ya makazi katika mji mkuu wa Sudani kuolewa, alisema Laetitia Berta, naibu mkurugenzi wa Human Rights Watch katika bara la Afrika, na kuongeza kuwa kundi hilo limewaogofya wanawake na wasichana na kwamba pande zote mbili zimekuwa zikiwazuia waathirika kupata huduma za msaada. Tuhuma hizo za ubakaji zimetolewa pia na shirika la msaada wa madaktari wasio na mipaka wa MSF ambalo katika ripoti yake ya tarehe 22 mwezi huu wa Julai limezishutumu pande mbili zinazopigana kutothamini maisha ya binadamu na kutoheshimu sheria za kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa MSF Uholanzi amesema kwamba tukio la ubakaji pamoja na vurugu za kijinsia haviripotiwi ipasavyo kwa hofu ya waathirika kulipiza kisasi. Vurugu za kingono pamoja na kijinsia zimeenea pakubwa, lakini zinaripoti kidogo sana kutokana na hofu ya unyanyapaa, kunyamaza kwa hofu ya kulipiza kisasi pamoja na ukosefu wa huduma na nafasi za faragha. Data kutoka katika vituo vya RSF anakuambia vinavyowasaidia wakimbizi wa Sudani nchini Chadi zimeonyesha matumizi makubwa ya dhuluma za kingono kama ni vipengele vya mzozo, hasa zikiwalenga wanawake pamoja na wasichana. Ripoti ya Human Rights Watch yenye ukurasa 88 pia inamaanisha mazingira ambayo yanaweza kuhesabiwa kama ni utumwa wa kingono, ingawa vurugu za kingono zimetambuliwa hasa kama ni silaha inayotumiwa na RSF. Kumekuwa na ripoti pamoja na vurugu za kingono zinazofanywa na wanajeshi wa serikali. Human Rights Watch imesema kwamba kumekuwa na ongezeko la visa vilivyoripotiwa tangu jeshi lilipotoa udhibiti wa mji wa Omdurman mapema mwaka wa 2024. Kote nchini Sudani, manusura wameripoti majeraha mabaya ya kimwili kutokana na mashambulizi ya kingono yakiwemo yanayofanyiwa wapiganaji kadhaa mara moja. Miongoni mwa waliotibiwa na wahudumu wa afya ambao Human Rights Watch ilizungumza nao, wanawake wasiopungua 4 walifariki kutokana na majeraha hayo.